Mwijaku, tusiende mbali sana. Juzi ndugu yetu alikuwa anasafiri Baba Levo. Na siku moja before yeye kusafiri kulikuwa na ile clip Kajala alipost, right? Ilikuwa ya dada moja na mimba. Sasa ikawa ni oh, no, tunaenda.
Tuongeeni vitu vya msingi bwana. Vitu hivyo tuongeeni vitu vya msingi.
No.
Nitakuja.
Weka clear kama aliongea yeye.
Nataka nimweke, ngoja nimweke vizuri.
Yes, you have to work.
Mimi nina mtoto Morogoro wa pili. Nilimkataaga, nimemkubali. Mtoto wa kiume. Anaitwa Edmund. Yule mtoto nilizaa nikiwa Mzumbe University. Mama yake tulipishana zamani. Baada ya kupishana zamani ni kawaida. Mimi nilikuwa najitafuta, nilikuwa sijajipata. Kwa hiyo yeye alipokuwa anawaza njia nilikuwa natafuta sio sahihi. Kwa sababu kauli yake iliyoniumiza ni kusema una degree afu unakwenda kuigiza. Hiyo kauli nikaa sikuipenda, nikamsusa ujauzito, nikamsusa mtoto. Lakini sasa hivi nikaamua mwenyewe amejirudi baada ya kuona brand ni dudubwasha kubwa. Baada ya kuona Mwijaku ni taasisi au brand linatumika sasa hivi kuinadi Tanzania.
Akarudi.
Baada ya kuona brand ni ya taasisi inafahamika na State House. Rais wa awamu ya sita katika siku yake ya kuzaliwa, Watanzania tupo zaidi ya milioni 45. Sasa amesema tupo Watanzania wangapi jumla? Milioni 61 na ushe.
Moja.
Mama siku yake ya kuzaliwa anamtambua Mwijaku kipenzi cha Watanzania. Akaona hapa anatakiwa nirudishe mpira kwa kipa. Kweli karudi na Edwin, naomba picha nionyeshe. Nimeamua kumsamehe. Leta, ninataka
Kwa ile mimba kweli yako ile?
ngoja nikuonyeshe. Huyu mtoto huyu hapa. Nataka nionyeshe hapa, subiri nifungue kitabu.
Hajakutumia hata WhatsApp baba.
Ndio hizi nataka nikuonyeshe.
Baba kakuDM.
Sio DM, ni WhatsApp hii bwana.
Sasa wewe
Nataka nikuonyeshe. Haiko mbali. Mbona una haraka bwana wewe? Huyu hapa. Mtoto huyu hapa. Sasa nimemkubali rasmi.
anaitwa
Edmund huyu hapa. Umeona? Sasa nimemkubali rasmi.
mtoto wa Mwijaku wa kwanza eh?
Wa kwanza wa kiume.
Kwa ile video ndo hiyo.
Ah, kwa sasa hivi Mwijaku na watoto wawili.
Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kumkubali.
Sasa
Umeona sura yangu kabisa, umeona?
Mwijaku hapa tumuone.
Umeona eh?
Kwa ile video ndo hiyo. Yaani ile aliyoposti Kajala na
yani ile aloposti Kajala ndo hii.
Acheni vitu vya kitoto bwana, tuongee vitu vya msingi. Hapa tunazungumza vitu vya msingi. Na acheni kuongea kuhusu takataka, tuongee vitu vya msingi.
Sasa ndio maana unaweka clear tu.
Swali lingine.
Swali lingine, leo tumekuona huko na Kamshange na kuna siku moja mlikuwa mnazunguka kwenye Fiesta na ukazungumzia kuhusiana na Kamshange na juu ya Harmonize. Kwa leo Kamshange yuko hapa, ulisema kwamba Harmonize baada ya kutoka WCB.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho niliwahi kuzungumza.
Ulikizungumza Mwijaku, Kamshange yuko hapa.
Kamshange ni pesa, nakuja nisikize. Kamshange ni personal assistant wangu.
Sasa
Ni labda mngeniuliza, je, litakuja lile la Manara?
habari ya Mwijaku, habari
Hilo ndo swali.
Sasa wewe mbona kimbia maswali bana?
Mwijaku
Hajawahi huyu Kamshange, she's very beautiful. Look at her.
Usikimbie maswali Mwijaku.
Ndio nakuja na mimi nakujibu sasa. Yeye kaniuliza na mimi nakujibu. Hii ndio jibu langu.
Ndio. Hajamaliza swali lakini.
Kashalimaliza, nishalijua.
Hajamaliza swali
sijalimaliza.
She's
bwana.
Ulizungumza kwamba Harmonize baada ya kutoka WCB alikuwa kama
Alikuwa anatembea na Kamshange, sio alikuwa kama, alikuwa anatembea na Kamshange.
alikuwa anatembea na Kamshange. Ulizungumza kwa kauli yako na Kamshange kama
Sasa wewe tena
Umemaliza?
nilisikia story kwamba alichukizwa na kauli yako ambayo
Umemaliza niongee?
yes.
ulizungumza.
Kwanza alikuwa anatembea kweli?
Umemaliza? Umemaliza niongee?
Kamshange yuko hapa.
Haya, umemaliza ndio niongee sasa.
Ndio.
Nimemaliza.
Kamshange yuko hapa. She's very beautiful by the way.
Kamshange.
Ngoja nimalize, usiongee lolote.
Atazungumza.
Hawezi kuzungumza.
Kwa nini?
Inabidi
Mimi
Okay.
azungumze.
Sawa, sawa. Acha asizungumze.
huyu ni assistant.
Acha asizungumze.
She's beautiful. Hivi kwa kumtazama Kamshange, ngoja rudi nyuma wa zoom kidogo. Kwa kumtazama Kamshange juu mpaka chini. Toa kidogo mic, sorry kidogo. Kwa zoom mic, kumtazama Kamshange juu mpaka chini.
Anaweza katoka na Harmonize.
Unaweza kumfananisha na takataka hizo?
Ah, no, okay, sawa.
Na kuuliza swali.
Kwa kauli yako Mwijaku ulizungumza.
Tufananishi. Na mimi nakuja huyo kwa Kamshange, ukimwangalia kuanzia utosi, nywele ya milioni 6, koti kali, fulana kali, jeans kali, kiatu cha Gucci.
Bado simu.
Hebu muonyeshe simu, unatumia simu gani? Naomba utoe simu. Naomba tena simu unatumia. Kamshange. Hii hapa.
No, Mwijaku acha.
Macho matatu.
Mwijaku acha vipi bwana?
Unaweza ukafananisha na takataka. Huyu anaweza kutembea na watu wasiojitambua. She's very beautiful.
Shusha mic kidogo kimbie.
Ana mpenzi wake yuko Dubai. Ana mpenzi wake yuko Dubai. Kama kuna mtu alibahatika kupita hapa, labda Kamshange mdogo wake au kopi, lakini sio Kamshange ninayojua.
Sasa wewe kauli ulitoa mwenyewe.
Look at her Kamshange.
Sasa ulikuwa unaongea uongo.
Swali, uliwahi kusikia kauli yangu? Hapana, hajawahi kusikia.
Kamshange sema ukweli.
Hujawahi kusikia?
Nakuuliza, uliwahi kusikia?
Hujawahi kusikia Kamshange?
Hajawahi kusikia huyu hapa.
Kamshange ongea kweli.
Alisema kusema.
Hajawahi kusikia.
Tunaenda kuiweka ile interview.
Alisema kusema.
Hajawahi kusikia.
Tutaiweka ile interview.
Kamshange hapa hajawahi kuiona wala kusikia.
Tutaiweka.
Hajawahi kuiona wala kusikia. Wewe umewahi kusikia? Hajawahi kusikia.
Ah, mimi nadhani tuzungumzie tu kuhusu Mo Green Foundation Company.
Asante. Ameshathibitisha kwamba ni kweli ulizungumza.
Twende swali lingine.
Ali ulikuwa na swali kusema kwamba kuhusu Harmonize na Kamshange.
Yaani yeye alisema interview Mwijaku, mimi nilikuwa nafanya interview huyu hapa.
Tushamaliza. Tumeshamaliza.
Akasema yeye ndo alimshauri Kamshange aachane na Harmonize.
Nafikiri maswali yameisha. Kwa mabibi na mabwana, naomba niwashukuru waandishi. Kila laheri, tumuombee sana Ali Kiba. Walichokifanya ni kikubwa jamani.
Okay.
Tumuombee Ali Kiba. Alichokifanya Kikubwa Ali Kiba amethibitisha kutuonyesha kuwa yeye ni msanii. Msanii ametua, amefanya show moja, marubani wanahangaika kuiangalia YouTube mpaka wanaenda kugongana. Imagine. Yaani msanii anafanya show moja sold out. Show moja sold out. Watu wamejaa. Baada ya pale anachukua content anaziweka YouTube. Marubani baada ya kufanya mazoezi ya ndege wanakaa wanaonyeshana YouTube. Pap, wakagongana.
Ya watu wamekufa wanaongea.
Kuna kipindi
Sio watu ni, of course Ali Kiba amesababisha. Kwa nini niseme amesababisha? Ali Kiba amesababisha tatizo. Why?
Mwijaku, naomba ninukuu Ali Kiba alivyoandika kwenye caption yake. Ameshukuru Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kufika kwenye show yake. Ameshukuru nchi ya Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania na Kongo.
Kongo.
Na maana hao ndio watu ambao wamefika kwenye show yake.
Wanaishi wapi?
Wanaishi Marekani.
Basi.
Ina maana amekosa wazungu sasa.
Sasa watu wana wewe mzungu nani? Angalia huyu anaanza kujidisvalue.
Marekani wenyewe.
Wewe wazungu ni nani? Wazungu kama wewe. Umeona wale watu ambao wana uraia wa Marekani, wanapiga kula wale Marekani. Wameacha shughuli zao wameenda kule. Waheshimu diaspora. Wale wanaishi maisha yao kwa Marekani, wanapiga kula, wanalipa kodi pale. Wamefunga shughuli zao wanakwenda kwenye show kubwa ya Ali Kiba. Mzungu huzi mzungu. Mzungu.
Wa Marekani sasa.
Hao wazungu walikuwa kwenye ndege walikuwa wanaangalia show. Na kipi kimewakuta?
Kuna
She, tumheshimuni Ali Kiba.
la mwisho Mwijaku. Kuna siku ambayo ulitumia nafasi yako ya kuweza kumuonea huruma sana Rayvanny, ni baada ya kupigwa faini, lakini pia sasa hivi ameachia ngoma na Diamond Platnumz.
Kweli, kweli, kweli. Mbona swali hapa?
Wewe kwa upande wako umeisikia ngoma na unaonaje, na kitendo cha kufanya kazi na Diamond na ametoka Wasafi, unaionaje pia?
Kwanza Mwambino alishaona anapotea kimziki. Mwambino ameona anapotea kimziki. Kila akitoa nyimbo inashushwa. Kila akitoa nyimbo inashushwa. Pona yake ni nani? Nimkimbilie Rayvanny. Ndio maana akamkimbilia Rayvanny ili apone. Na kweli alivyomkimbilia na Rayvanny, mimi sikuficha Rayvanny, nikwambie wema wako utakuponza. Huyu nimwambie Rayvanny, wema wako unamponza. Wewe ni msanii mkubwa, sio kila mtu anayepotea kimziki umbebe. Sio kila mtu mbebe. Yule amekuja sawa. Kwa sababu Mwambino ukitoa nyimbo za Rayvanny, nyimbo zake zote anafanya zinashushwa, zina changamoto. Lakini wimbo huu aliotoa na Rayvanny umesikia una changamoto? Hauna changamoto. La kwanza, Rayvanny nimemsema sana. Unatukwaza sisi mashabiki zako. Kwa nini umbebe Mwambino wakati wake ushaisha? Kwani lazima umbebe? Sio lazima umbebe. Yeye umwache aendelee kusimama kuwa mwekezaji, lakini sio kwenye muziki. Muziki ushamshinda. Kiukweli Rayvanny kitendo alichokifanya akubali kama nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu, na tunampa siku 3. Rayvanny wimbo aushushe. Au watu waidi hatofanya collab tena na ule Mwambino. Kwa sababu sisi tumeshampokea Rayvanny kama msanii mkubwa.
Mbona nyimbo nzuri ile Mwijaku?
Nyimbo nzuri tujakataa, yes, mule kambeba Mwambino. Sisi tunachokataa kwa nini ambebe hajambeba mtu yote mwingine? Wewe unafikiri Diamond mara ngapi anamuomba Marioo kufanya naye collab? Marioo analinga. Kamuomba mara 9, anamuomba nani Marioo, naomba nifanye collab na wewe, naomba nifanye collab. Mimi nampenda Marioo, anampa ratiba, anambia mimi naye tutafanya mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 huo.
Kampa mwezi wa 12 huu, mwezi wa 12 mwakani. Ratiba Marioo imebana ratiba yake.
Mbona sio wamesha rekodi na nyimbo?
Hawajarekodi, wautoe kama wamerekodi.
Wamesha rekodi.
Ni maneno ya watu. Wewe unafanya mchezo, wewe unacheza na Marioo nini?
Baba Levo aliwahi kusema kwamba wamesha
Shehe huyu anaropoka, anajua kitu wewe. Mimi nakaa na Marioo ananiambia kwa ukubwa wa Marioo huwezi kumpata kiwepesi wepesi.
nyimbo ya
Muulize Ommy Dimpoz katumia muda gani kumpata Marioo kufanya naye collab, kufanya ile nyimbo jimbo lao lile mapiano. Katumia muda gani? Katumia mwaka mmoja na nusu kupata kukaa na Marioo, na akatumia opportunity mteremko wa Marioo kusainiwa Yanga, ndio akaamua kusafiria upepo Ommy Dimpoz.
Mwijaku pia sasa
Hiyo vipi bwana? Marioo ana ratiba ngumu hapa katikati. Soda, wewe mpige Marioo kama atakupokea kwa wakati au mwambie tunataka tuonane. Huwezi kumpata. Yuko booked, yuko busy na makampuni kibao. Sasa ngapi utampata? Sasa nani Rayvanny anachojaribu ni hicho. Yeye msanii akifa anaenda anambeba, anafanya naye collab, anamrudisha. Sasa hivi kashamrudisha Mwambino. Sasa hasara kwake.
kuna hili
sio kwamba ndio karudisha.
Nani karudisha?
Mwijaku, kuna hili
Wewe sikiza nyimbo vizuri ile. Nimeachwa nani nani nani. Ni nani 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 mwagilie moyo. Yeye neno ya wewe unacheza na Rayvanny. Rayvanny ndo kamrudisha Mwambino, alishapotea.
Mwijaku, tumalizie hili basi. Huko kwetu machawa wapo tena waking'ata.
Vitu vya msingi mimi unatoa.
Macha Mwijaku la mwisho hili nakuomba. Mwijaku.
Security, security, security.
La mwisho. Sio machawa mjini.
Naomba mnitoe nje.
Sio machawa mjini. Mwijaku.
Security.
Mwijaku.
Security. Security, naomba mnitoe nje. Security. Security. Naomba mnitoe nje.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.